Baraza la vyombo vya habari la Kenya limeendelea kuelezea wasiwasi wake kuhusiana na mashambulizi dhidi ya wanahabari humu nchini. Baraza hili sasa linasema kuwa malalamishi 24 ya mashambulizi dhidi ya wanahabari yaliwasilishwa wakati wa maandamano dhidi ya serikali. Wakuu wa vyombo vya habari waliokutana mjini Naivasha sasa wanataka uchunguzi dhidi ya maafisa waliohusika na dhuluma dhidi ya wanahabari kukamilishwa mara moja. Willy Lusige anaarifu zaidi.
Maandamano ya hivi majuzi dhidi ya serikali yametajwa kusababisha ongezeko la mashambulizi dhidi ya wanahabari tangu mwezi Juni mwaka huu.
During these Gen Z riots, we have 24 cases of harassment of journalists. We haven't seen any prosecution as yet. Investigations are either ongoing or evidence gathering and all that, but we have 24 cases.
Matukio ya matumizi ya nguvu kupita kiasi na polisi, ikiwemo risasi za raba na vitoa machozi kwa wanahabari, yakiibua wasiwasi miongoni mwa wanahabari nchini. Miongoni mwa kesi zilizoripotiwa ni ile ya mwandishi Catherine Wanjeri Kariuki aliyepigwa risasi mara tatu kwenye paja alipokuwa akifuatilia maandamano jijini Nakuru. Ni matukio yaliyosababisha maandamano ya wanahabari kote nchini kushinikiza uhuru wa vyombo vya habari, baraza la vyombo vya habari likitaka hatua za haraka kuchukuliwa.
As other duty bearers, IPOA, ODPP, the Inspector General, to make sure that we investigate and bring to justice those who are attacking journalists.
Wakati wa mkutano uliowaleta pamoja wanahabari, baraza la vyombo vya habari na serikali, wanahabari wameitaka serikali kutambua na kuilinda tasnia ya habari.
We are asking the actors in the justice system to speed up the process, because as long as these cases remain unattended, the feeling then is that those responsible are not taking this seriously.
Tume ya malalamiko ya vyombo vya habari iliyoundwa upya hivi majuzi ikisema imepokea malalamiko 8 inayochunguza.
The complaints keep being received and registered. And so what we will do as a new complaints commission is now sit down and hear those matters.
Willy Lusige, Runinga Citizen.